Baada ya kupita miaka 7, hatimaye ndoto ya Awesu Awesu imetimia. Katika picha hapo chini ni aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba hayati Zakaria Hans Popo na mchezaji wa Madini FC Awesu Awesu wakiwa kwenye mazungumzo mara baada ya kumalizika kwa mechi ya kombe la FA Cup Madini FC 0 Simba 1. Ilikuwa ni Machi 2017. Jina la mchezaji Awesu Awesu lilitamkwa sana na wapenzi wa soka walioshuhudia mechi hiyo kutokana na kiwango kikubwa alichokionyesha na kuibuka kwa tetesi kuwa klabu ya Simba inamhitaji. Lakini mwishowe alisajiliwa na Mwadui FC ya Shinyanga. Baada ya Mwadui FC alisajiliwa na Kagera Sugar, kisha akasajiliwa na Azam FC baada ya msimu mmoja. Msimu mwingine akatolewa kwa mkopo kuelekea ndani ya klabu ya KMC. Baada ya kumalizika kwa mkataba wake na Azam FC, KMC waliweza kumsajili kwa mwaka mmoja tu. Baada ya kupita miaka 7, hatimaye Awesu Awesu amesajiliwa na klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka 2. Basi hapo kwa mwamba huyu ambaye ni Awesu Awesu, moja kati ya sifa kubwa kutoka kwake, ama hakika, yani pale timu inapohitaji mchezaji ambaye anaweza kuunganisha safu hizi mbili kuelekea mbele, safu ya ushambuliaji na safu ya viungo, basi Awesu Ally Awesu anakupa kitu hicho kwa ustadi wa hali ya juu sana. Asiwe anafanya fouls wala hafanyi fouls, faulo wala kutupia mikwao, kutupatupa mipira ovyo. Ameongezwa katika klabu ya Simba, ana sifa nyingi, lakini hii inakwenda kuboresha katika kiungo wa Simba, katika upande wa kiungo wakati wa Simba. Hapo sasa unaweza kuona kwamba priority kwake kwa Mwalimu Fadlu Davids kumtumia kama shilingi 8 au shilingi 10 uwanjani inaweza kuwa priority kubwa sana. Hizi ni area ambazo anakuwa na athari chanya kwa kiasi kikubwa, na utaona ufanisi wake katika upande wa namba 8, namba 10. Hapo nyuma ataenda na kuungana pamoja na Agustino Okejepha, Mzamiru Yasini, Omari Abdalla, Debora Fernandez katika upande wa safu nzima hiyo ya upande huo, ambapo akienda kuungana hapo basi ataona vitu vikubwa utaweza kuviona hapo vikitengenezwa kutokana na namna ambavyo mwamba huyu ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana.